Watu wa Molo tuliingia kwa shida mingi sababu ya siasa mbaya. Kweli si kweli? Tusikubali siku ingine mtu yeyote, hata kiongozi kama mimi, nije niwachochee sababu ya siasa za chuki ama ukabila ama uchochezi wa kujitafutia makuu, vile mheshimiwa ametuambia hapa. Mnajua nyinyi, sisi tuko huko Mlima Kenya, na nimesikia mheshimiwa Kuria akisema ati hiyo mlima mnaita nini? Mweta kirima giake? Gati mutiumire. Mutiume. Gitagwo kirima kia mutiume. No mutiumaga. Na Molo mutikauma mugutura ku. Si ni kweli? Sisi ambao tunasema tunatoka mlima. Mimi nikiwa Kiambu, naibu wa rais, ile mlima mimi huwa naona nikiamka asubuhi ni mlima ya Ngong, Ngong Hills. Labda nyinyi mnaona hiyo mlima Mutiume, wengine wanaona Menengai, but that is the geography of Kenya. And we must not allow anybody to bring divisions among us on the basis of where we come from or what geographical features we see in our neighborhoods. We are richer as a nation, united and focused on development of our people. Ndio maana mimi sitaki kusema mengi, niwaambie hii kazi ya empowerment tumekuja leo. Sio mambo imechukuliwa hewani. Wewe naibu wa rais, wewe ndiye ulikuwa karani mkuu. Huyu Kithure Kindiki sababu ni profesa na hakuwa anasimama kiti chochote wakati wa siasa, ndiye alikuwa chief architect wa kutuandikia manifesto ya Kenya Kwanza. Na unajua mambo ya economic empowerment ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya ujenzi wa masoko ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya kusambaza stima ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya kuboresha elimu ya Kenya ilikuwa kwa manifesto yetu. And I want to thank you, Your Excellency. Juzi mmetangaza university students, karo ya shule itapunguzwa kwa 40% ya watoto wetu wa universities. Because it was part and parcel of our plan. Sasa nasikia wengine sababu ya siasa za chuki wakisema huu mpango wa empowerment ati haufai kufanyika, ati ni pesa ambayo ingeenda kwa shule. Mimi nataka niwapashe habari leo tukiwa hapa Molo. Pesa za shule ambazo zilikuwa zinawekwa kwa mashule yetu in 3 years up to 2022, budget ya nchi huwa inafanywa. Technician hana maneno. Nilikuwa nawaelezea budget ya nchi huwa inafanywa ya medium term kila miaka tatu. Miaka tatu kufikia uchaguzi wa 2022, serikali ya Kenya iliweka trilioni 1.4 kwa elimu. Hii miaka tatu kutoka 2022 mpaka mwaka huu tumeweka, huyu mtu nafikiria tufute kazi leo. Ngwĩciria nĩ kega rĩu. Hello. Lainisha, lainisha kidogo. Iko sawa sasa. Nilikuwa nawaambia ile pesa imewekwa kwa elimu in the last medium term plan kwa budget, na huyu Kimani Kuria ndio hukusanya hiyo pesa yote ambayo inagawiwa elimu na barabara na mambo mengine. Medium term of 2018 to 2020. Hey, mitambo inakuanga namna hiyo, si ndio? Saa ingine inaleta hitilafu. I was saying in the medium term, the last medium term plan, tuliweka 1.4 trillion kwa elimu. Wakati Mheshimiwa Rais William Ruto ameshika hatamu ya uongozi, ameweka 2.1 trillion, karibu milioni 700 kwa mambo ya elimu. Na hiyo ndio mambo tunawaambia mipangilio iliyoko ya kuleta bei na gharama ya masomo Ili watoto wetu hata wenye wako kwa colleges na universities waweze kusoma na wafaulu kwa maisha yao. Hii empowerment program pia, naibu wa rais, wewe unajua ilikuwa part and parcel of our manifesto and in our plan. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza wale ndugu zetu, sababu jana nimeona mwingine alikuwa Chief Justice wa Kenya, ati anauliza watu kwa madharau, ati ukipata 1,000 itakusaidia na nini? Nyinyi watu wa Molo mkipata 1,000 inawasaidianga? Inawasaidia haiwasaidii? Wacha 1,000, 500 itakusaidia haitakusaidia? Ndio tunaambia umekuwa kiongozi kwa serikali miaka 50, umekuwa Chief Justice wa Kenya, umepata mshahara na pia unatafuta kiti cha urais. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment, lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi? Tuendelee na hii ya wananchi? Tuendelee ama tusiendelee? Tuthie na mbere na ĩno. Nĩ inyuĩ mwauga ũguo andũ a Molo. Na ndio tumewaambia wacheni tutekeleze mpango wetu, si ndio? Wakati wa siasa ukifika, kila mtu atakuja na report form ya ile kazi amefanyia wa kweli, si kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi ya hayo, ili nimkaribishe naibu wa rais, lakini sinaweza ongea sasa na mimi niketi, ama lazima nitoe pia? Nitoe nisitoe? Si nimesikia huyo former Chief Justice anasema ati kabla nitoe niseme nimetoa pesa wapi. Na mimi nataka nimtangazie nikiwa hapa Molo. Unajua mnatuona mimi natoka Kikuyu, si ndio? Lakini baba yangu amezaliwa hapa Kipkelion, Kipkelion West. Mama yangu alizaliwa Nandi Hills, Kipchamo Tea Estate. My uncles, my aunties, wengine wako hapa Elburgon, wengine wako hapa Turi. Kana tiguo? Sasa nikileta pesa sinaleta nyumbani? Nilete ama nisilete? Na kwani sinalipa mshahara kwa bunge? Naacha mshahara. Mimi ni mkulima wa nguruwe. Mimi ni mkulima wa ng'ombe. Kama saa hii nimepitia kwa shamba asubuhi, nimeshika ng'ombe 20, imeenda Dagoretti. Monday nitakuwa na pesa kwa mfuko. Sasa leo nimechukua overdraft kwa bank. Nikuje nilete Molo nyumbani. Nitoe nisitoe? Niendelee nisiendelee? Mnasema tuendelee? Kimani Kuria akituita tena turudi. Mumesema huyu Kuria ni mtu ya one term. Ati ni mtu ya? Ati wa nini? Ati term ngapi? 3 term. Huyu Kimani Kuria ni mtu ya 3 term. Na mnasikia huyu anaheshimika sio bunge peke yake, Kenya mzima. The people of Molo, you never made a mistake in electing a well-educated, intelligent and focused leader like Mheshimiwa Kimani Kuria. Hii ni dhahabu mko nayo hapa. Kama tutapata kiti ya urais tena kwa hii jamii yetu, kiti ya urais hapo mbeleni, si tumekuwa marais hapo mbeleni hapo, ena hau mbele na hau, mchunge huyu kijana kama maziwa iko jikoni. This is a future president of Kenya huyu. Mtachunga yeye? Mtachunga yeye? Aende 3 term. Na huyu Professor Kindiki mtachunga yeye? Aende 2 term. Huyu Kindiki ni wa 2 term. Na William Ruto ni mtu ya 2 term. Na msikize ndugu zangu ili nitoe pesa. Githeti guo. Sisi hatuwaambii 2 term vile wengine wanasema 1 term as empty sloganeering. Tunawaambia 2 term ya kutekeleza mpango wa kazi wa maendeleo ya mwananchi wa kawaida. Kweli si kweli? Na ndio tukija hapa tuwaambie 2 term, tutakwambia 2 term, hii soko yenu ya Molo na ya Turi na ya Elburgon zijengwe, mama mboga apate mahali pa kufanyia biashara. Tunakuambia 2 term. Mtu ako Turi, mwingine ako Elburgon, kule gwitũ Ndimo Farm na hana stima, awekewe stima, apate stima. Hiyo ndio 2 term. Barabara zijengwe, kweli si kweli? Sasa wale wanaambia one term ati ni matusi, sisi tunaambia wewe sema yako, sisi tutasema two term Karo ya university ishuke by 40%, watoto wasome, tukue na Kimani Kuria mwingine siku ingine. Niguo kana tiguo? Sasa tujikaribisha kumkaribisha naibu wa rais, lakini kabla ya hiyo ile nimechukua kwa bank leo. Nawaambia hawa wanauliza ninatoka.